Mashindano haya Simba kesho anaingia mzigoni na nyie leo mmeshinda kwa ujumla goli 9. Labda pengine unavyotazama mizani hii ambayo nyie mmekwenda nayo na mashindano yanavyokuwa, Simba walishinda pia kule ugenini na sasa kesho anakuwa nyumbani. Nadhani soka la Tanzania linaelekea wapi hasa?
Katika watu ambao siwazungumzie ni hao.
Kwa nini?
Wana mpira mdogo. Yaani siwaelewelewe aisee. Unajua Simba mimi nilikuwa nakubali sana enzi hizo kwa sababu walikuwa wanaipa changamoto Simba. Yanga yetu, lakini mwaka huu aisee wana mpira mbovu wao. Yaani kwa watu siwazungumzie bro, tutagombana.
Kwa nini tugombane wakati ndo nyie wawakilishi pekee wa Tanzania wa
Oho. Aisee hawana mpira mtamu, isi unanielewa vizuri. Aisee kwa Tanzania hapa baba Yanga yache. Sawa, Yanga ya moto. Sio unanielewa vizuri ndugu yangu. Na mimi Yanga ninavyoipenda, sio unavyofikiria wewe. Sawa, naipenda kapendaka.
Huyu unasikia? Fiston Mayele sasa hivi tunamuogopa, sio mtu wa kawaida huyu. Huyu ni jini, huyu ni jini.
Ah, Aziz Ki mchongo la mlimuona. Sasa niwape yule jamaa akatoka Chalinze kwa ajili ya kuja kupiga picha na mimi. Sawa? Kwa yule jamaa kama mnamtaka mtampata, lakini yupo lakini bwana duniani wali wawili. Mmemwona vizuri yule? Ah, mjamuona yule.
kweli?
Ah, Aziz Ki mtupu ni mwanangu wa faida. Sema nikamwambia atulie kwanza.
Kwa hiyo mnajisikiaje nyie kufananishwa na wachezaji hawa maarufu?
Atulie kwanza. Aisee, mimi sijisikii laana, najisikia utamu. Si hivi ninavyoongea unanielewa kweli wewe? Yaani mimi najisikia utamu aisee. Sawa? Yaani kuwa kama Mayele mimi. Yaani dunia naona kabisa hata kama nisiwe hata sina hata mia hapa nilipo, lakini na enjoy.
Bwana, kwa hiyo wewe kwa ujumla ukitazama Yanga anavyofanya vizuri, wanafanya vizuri, wana perform vizuri sasa hivi. Kwa ulivyokiona kikosi kiende na mtindo upi, au labda pengine unadhani ujio wa Tuisila Kisinda kama angepata nafasi ya kucheza hii leo, unadhani ingekuwaje?
Yaani wewe bwana wewe. Kwa hiyo kumbe wewe unajua jamaa leo mbaya sana. Kwa hiyo utaka tuwapige 20 leo eti. Uwe na huruma bwana wewe. Uwe na huruma bwana. Angeingia mtu leo tunawapiga 20. Kwa Kiingereza ni nanili? Aje. 20 kwa Kiingereza ngapi? 20 eh. Hivyo hivyo.
Bwana Mayele wa Mchongo, mchezo wenu wa kwanza mlishinda goli 4, mchezo wenu wa pili mkapiga mtu hamsa. Mnaelekea katika hatua inayofuata. Kila atakayekatiza kwenu nyinyi anatarajia kutoa dozi ya namna gani?
Hamsa ndo manini?
Hamsa goli 5.
Asante sana. Ah, yani ni kwamba tunatoa salamu, hii ni salamu kwa hawa watoto wadogo wadogo wa hapa kwetu hapa. Wajifanya tena wenyewe mavifua yamekuwa mbele. Wasisubutu kabisa kuingia. Ni kichapo cha mwendo wa 5-5. Wangapi ngapi? Ni kichapo cha mwendo wa 5-5. Ngapi ngapi?
Lakini tukirudi, lakini wapinzani wenu pia na wenyewe wanaonekana kama kucharuka. Walianzia Nyasa Big Bullets kule wakatoa dozi ya goli 2 na kesho wanacheza hapa. Patrick Phili tunamuona, tunamzungumzia Phili, tunamzungumzia Pape Ousmane Sakho, bado na wenyewe wanaonekana kwenye ubora. Hamuogopi kama katika hatua mnazoenda kukutana na hatua mnazo kadri mnazozidi kusogea, hamuogopi kukutana nao?
Kikosi wanacho lakini hawajitumi. Kikosi wanacho lakini hawajitumi.
Kwamba uvivu unawamaliza?
Alafu unajifanya mabland mastar kama mimi. Hiyo ndio mbaya sasa.
Sasa hivi wana kocha, wana makocha wote wazawa, kocha mkuu na kocha msaidizi.
Na kwanza tabia kufukuza makocha hivi wamelogwa. Kocha wiki mbili kafukuzwa. Kwa jamani mtu jamani hivi unajua nashindwa kuelewa kabisa mimi. Sawa. Kocha anatakiwa akae aisome Simba ipoje, apange kikosi. Simba iko vizuri lakini kufukuza fukuza makocha wanakuwa nakosea. Sawa, wanakuwa nakosea bwana. Paka tumempiga hizo 5. Tulimpiga kwanza 4. Tumempiga tena 5. Akili imemkaa sawa. Lakini kule mbele tunapita kubwa. Kwa hiyo tunakaza mwanzo mwisho. Na kama Mayele wa mchongo nipo kwa kazi hiyo. I say kimataifa tunachukua. Sawa, kiligi kikoto tunachukua, ni kiatu lazima nivae mwaka huu.
Timu yako inapata ushindi katika dakika za kipindi cha pili. Hii inakukata kwa kiasi gani?
Hiyo ni mipango yalikakanabi. Sawa, kwa sababu lenyewe nasema kabisa kama kipindi cha kwanza wasomeni kwanza wamekaaje kaaje, afu cha pili mnamaliza shughuli.